Ratiba tuliokuwa nayo pamoja, tumefika hapa, tumekaa katika vikaliwa hivi, lakini bado hatujakaribishwa rasmi, na aliyechaguliwa kutukaribisha katika uwanja huu ni msaidizi wa Shekhe Mwalimu Faki. Hii ndio nafasi yako kwa ajili ya kutukaribisha na kuwakaribisha wote waliohudhuria katika viwanja hivi. Karibu. Napenda ufahamu uwepo wa mashehe mbalimbali. Tunaye shekhe wetu Shekhe Jumanne Amiri Mbunju, uko naye hapa, lakini pia jirani yako hapo umekaa na mzee wetu Mzee Fafaga Bakari Fafaga maarufu kabisa, lakini pia uko na mheshimiwa diwani Mr. Chief aka bwana harusi wa hivi karibuni. Alhamdulillah, amefanya jambo kubwa. Kwa hiyo alhamdulillah. Lakini pia ufahamu pia uwepo wa Khalifa Hamdani kutoka Khairia wa Sheikh Hussein, na ameongozana na wenzake wengi tu katika jambo hilo. Lakini pia ufahamu uwepo wa imamu wa msikiti wa Muhimbili kule, Imamu Zavara, samahani kama jina nitakuwa nimelikosea, lakini nimelinoti hapa katika namna nilivyopewa. Lakini pia ufahamu na uwepo wa mashehe mbalimbali na walimu mbalimbali, na tutaendelea kuwataja kidogo kidogo kwa kadiri ya mazingira na mambo vile yalivyo. Kinachofuata hivi sasa ni athiri ya pili tutakayosomewa na Ustadhi Amiri. Tumemuomba na tunakwenda vizuri, na muda mchache ujao tunaelekea kumaliza hii duru ya kwanza. Mgeni rasmi, kama nilivyotangulia kusema mwanzo, tutakuwa tunawataja baadhi ya watu waliohudhuria katika jambo hili la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi pia napenda ufahamu uwepo wa Ustadhi Abdallah. Huyu ni muhadhiri wa miaka mingi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kipindi kile cha Mazinge mpe huyo, basi yeye alikuwa ni miongoni mwa wasomaji wa miaka ile, na sasa hivi amekuwa ni katika wahadhiri. Lakini pia napenda ufahamu uwepo wa Ustadhi Ishaqa, imamu wa msikiti wa Barakati. Lakini pia yupo askari mstaafu Mr. Fuko, tuko naye hapa amehudhuria. Lakini pia tufahamu uwepo wa mzee wetu Mzee Azizi Chome, mzee wa miaka mingi, naye hapa tokea Mbuyuni, amekaa pale jirani yake na Ibn Shekhe Bakari Chwaya, naye pia ni shekhe. Kwa hiyo alhamdulillah, endelea kuwataja kidogo kidogo. Pia ufahamu uwepo wa Ustadhi Ahmad Muhammad Faki kutoka Mafia, amevuka maji amekuja huku kuungana katika jambo hili. Lakini pia ufahamu uwepo wa Mr. Hamisi na Mrs. Hamisi kutoka Madale. Sasa ni kasida tutakaosomewa na ndugu zetu wa Hidayatul Quran chini ya mudiru wao Ustadhi Amin. Niseme neno moja, shughuli hizi za Munaji Madrasa huwa zinafanyika kwa malengo maalum au kwa matukio maalum, na tukio lenyewe ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kuna kitu kingine maalum Hiko kikifanyika ndio mara nyingi MUNAAJ Madrasa wanafanya hadhara zao. Kwa hiyo unaweza ukakuta inapita hata miaka miwili hawafanyi hadhara kwa sababu hilo jambo halijakamilika. Likikamilika ndiyo yanafanyika yote kwa pamoja. Na muda huu tukae kimya sote kwa pamoja. Alafu pia niombe wale mnaopokea na kuwakaribisha wageni wanapokuja, vijana wa madrasa, akina baba wapite upande wa kushotoni kwangu huku, na akina mama na akina dada watapita upande wa kulia kwangu, ili papatikane ile nidhamu kidogo ya Kiislamu ya kuepukana na ile michanganyiko isiyokuwa na lazima. Na hapa kuna vijana hapa mnaongea ongea sana, ukiongea utakunyang'anya hiyo bolkoni unaokunywa au unaolambalamba. Kwa hiyo unapeleka kipaza sauti hiki kwa sasa hivi ina mambo matatu kwa manne. Jambo la kwanza lilobakia hapa ni atiri ya nne na kusimama kiamu. Utakapokaa utasikiliza mawaidha. Baada ya hapo litapatikana neno la shukurani, halafu dua ya kufunga. Hili jambo la kwanza. Na msomaji wa atiri ya nne ni kijana wetu anaitwa Zailan Ibn Shekhe Hamdani, yeye ndo atakayetusomea atiri ya nne hapa. Lakini kabla, karibu hapo, mgeni rasmi hapa ameniita aka Mzee Nyenye. Siku moja nilikuwa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule kwenye mpira, kuna neno moja watu wanasema kuna watu wametoa boko. Mara nyingi unaposoma mlango wa nne tunakaa baada ya kusikia fatuba. Sasa kuna watu baada ya kumalizika tu ile aljannatu wamekaa huku wametoa boko. Ilitakiwa tuendelee kusimama mpaka utakaposikia fatuba. Hii inaonyesha kwamba siku hizi hii milango hii haimaliziwi mpaka mwishoni kule, na mambo yetu tunapofanya vi shortcut na maisha yetu ndio yanakuwa hivyo hivyo mafupi mafupi. Hata majina tunakatishana, Suleimani Sule, basi badala ya mtu apate maisha ya miaka 40 kwa Suleimani inakuwa Sule inakuwa miaka 20 Kalu. Sasa kwa hiyo tusirejee tena mambo ya namna hiyo, tukiwa tumesimama kiamu mpaka mwishoni kule ndo tunakaa, tusikae tu baada ya kumalizika ile kaswida pale kidogo, hapo tutakuwa hatujalelewa hivyo katika malezi yale ya kimuridi muridi, ya kitwarika twarika, ya kimadrasa madrasa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kheri. Kinachofuata hivi sasa, tukae kimya, tusikilize mawaidha, nasaha na mwongozo kutoka kwa mwalimu wetu, shekhe wetu, Shekhe Jumanne bin Amiri Mbunju, ili tuondoke na darsa. Najua hapa wapo mashekhe wengi. Mswalie Mtume Muhammad. Na nimefaidika mno, na Mwenyezi Mungu atuwekee mashekhe wetu hawa tuendelee kunufaika kutokana na ilmu zao inshallah. Ama ratiba zilizobakia hapa ni mbili tu au tatu. Ya kwanza tamko la shukurani, na tamko hili la shukurani aliyechaguliwa kulitoa ni mwalimu ustadhi shekhe ametokea Mafia, Ustadhi Ahmadi bin Muhammad bin Fatihi. Yeye ndo aliyechaguliwa atoe tamko la shukurani kwa niaba ya MUNAAJ Madrasa, na kipaza sauti hiki nikipeleke kwake kwa ajili ya tamko hilo.
Alafu baada ya hapo tabakia dua ya kufunga jambo hili, na la mwisho itakuwa ni tangazo maalum kwa wale ambao tuliohudhuria katika hii awamu ya kwanza. Lakini pia tufahamu uwepo wa ndugu yangu bwana kwa ajili ya kuziendezo ratiba, na ratiba iliyoandikwa hapa kabla ya zile ambazo imeandikwa kuna mheshimiwa pale Sheikh Abubakari, kuna madrasa inaitwa Nureini, Nureini madrasa. Kama washafika, ratiba hapa inaonyesha wanatakiwa waanze hilo duru la pili, wakitoka Nureini alafu Nurania, baada ya Nurania Munaji. Baada ya kumalizika hizo madrasa tatu hapo MC atakuja kumalizia madrasa zile ambazo zimebakia, yule atakayekuja kusimamia hapa madrasa Nureini. Sio wako wapi? Haya,